Mambo vipi mtazamaji wa Azam Sports? Karibu tena kunako kipindi cha Nyavuni, kipindi kinachokuletea mabao 10 bora na saves 5 kali za ligi kuu ya soka Tanzania bara, na huku tukimtambua mkali wetu wa wiki. Na je, lenzi ya kamera yetu imenasa nini? Tukianza na mabao 10 bora kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara juma hili ni kama ifuatavyo. Namba 10, Joseph Mahundi, Ihefu Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate.
Bado Elvis Baranga Rupia. Wow! Wamelevel scoreboard. Joseph Petro Mahundi katika eneo ambalo hakudhani kama angeucheza mpira uliopigwa na Elvis Baranga Rupia. Maxime anaridhika na kilichotokea.
Namba 9, Mbarak Yusuf, Tabora United dhidi ya Kagera Sugar FC.
Obrey Chirwa yuko pale, kapona na spidi kali mno. Obrey bado anayo. Obrey Chirwa yuko ndani ya box. Obrey Chirwa, Obrey anaichopu ile nafasi kwa Kagera Sugar. Bao la tatu, Mbaraka Yusuf Abeid anapiga thalatha.
Namba 8, Nicholas Gyan, Ihefu Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate.
Inainuliwa cross ile, cheza heda ile kwenye kamba, wote heda. Bao moja zuri na mujarabu mno, limesubiriwa kwa hamu mno. Wanaitana bench, anaambia doze doze doze. What a header! Ameweka kamba moja nzuri sana Nicolas Gyan.
Namba 7, Mubarak Amza, Tabora United dhidi ya Kagera Sugar FC.
Lolote linaweza likatokea. Mvizuri Ngamchia! Mubarak Gerard Hamza Ngamchia amewasha mochi chini ya mizinga ya nyuki.
Namba 6, Hassan Kabunda, Namungo FC dhidi ya Coastal Union FC.
Inawekwa tena kwenye njia sasa, Kevin Sabato Kongwe, Kevin Sabato Kongwe inawekwa kule kwa Kabunda, Hassan Kabunda ni kama alimuona tu vile mpira unapigwa katika kichwa chake na anakwenda kujaza ule mpira ndani ya nyavu. Ni bao la kuongoza kwa Namungo, Hassan Salum Kabunda, na anakwenda kushangilia katika staili ya kunawa.
Namba 5, Freddy Kublan, Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club.
Fred Michael, Luis Jose Miquissone, Konde Boy, Mwamba Lusaka anamwekea Fred Michael, anaukomba mpira ule. Fred Michael! Usimkatie mtu tamaa, anaweza kafanya maajabu wakati wowote. Ni Fred Michael Kubra anasema twende, twende, kazi haijaisha. Katika nafasi nzuri Mwamba Lusaka Triple C, weka pasi chonganishi, pasi chocolate, pasi ice cream, inamkuta Fred Michael bwana, amefunga katika dabi, ni 2-1.
Namba 4, Obrey Chirwa, Tabora United dhidi ya Kagera Sugar FC.
Naondosha ule na haya, inawezekana nafasi kwa Kagera Sugar. Obrey Chirwa! Obrey Chora Chirwa.
Namba 3, Faisal Salum Toto, Azam FC dhidi ya Ihefu Sports Club.
Anajaza cross moja chini chini, amekwenda hewa. Haya, Faisal Salum, Faisal! Huyu ndiye Faisal Salum Makombora, Feisal Salum Abdallah Feitoto. Dakika ya 12 tu ya mchezo anawanyanyua mashabiki wa Azam Football Club, anafunga bao la mguu wa kushoto akiwatanguliza matajiri wa Chamazi. Uimara wa jembe huonekana shambani.
Namba 2, Darwesh Saliboko, Mtibwa Sugar dhidi ya KMC.
Jaribu kuja nao Mali vizuri sana, anatafuta Saliboko Darweshi. Saliboko imeingia ndani ya kamba. Darweshi Saliboko kaiweka kambani ile Darweshi, kama niliiona tu. Darweshi Saliboko anauweka mpira ndani ya kamba, hakutaka mengi, utulivu ndio wa namna hii. Hakuna ambacho ameambua mlinda mlango Justin Ndikumana zaidi ya kuona mpira umeingia ndani ya kamba.
Na namba 1 ni Joseph Gede, Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club.
Weka pasi nyuma, Dr. Khalid Aucho, Joseph Gede katika nafasi, Gede! Joseph Gede, Simba alikuwa wapi? Simba mbona kama waogopi? Bonge la striker, wanatandikwa bao la pili. Aziz Ki anafurahia, ni Joseph Gede. Dar es Salaam ni kijani na njano, bomba mbili, control nzuri kabisa, mpira mrefu ikamkuta Gede, akamchambua Ayub Lakred kama karanga, kama mchele. Chuma ya pili Simba ameokota.
Unaweza ukazani ni Robert Lewandowski namna ambavyo aliupokea mpira nyuma ya migongo ya walinzi wa Simba.
Na saves tano kali juma hili kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara ni kama ifuatavyo. Namba 5, Komen Abubakari Komen, Ihefu Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate.
Kaseke ameucheza mpira ule Khomeini Abubakar Khomeini. Wako salama, wako salama Ihefu, lakini jaribio alilonalo ni kukabiliana na kona hii ambayo ameitengeneza golikipa Khomeini Abubakar Khomeini.
Namba 4, Wilbo Changarawe, Mtibwa Sugar dhidi ya KMC.
Oscar Masai weka mpira moja na kukataa. Webo Maseke anautoa nje. Kona alipiga ile Oscar, mpira ukawa unaenda ule, lakini akaenda kuukataa mlinda mlango.
Namba 3, Patrick Muntari, Azam FC dhidi ya Mashujaa FC.
Inawekwa pasi ile kwa Chilambo, kona upande kucheza upande huu, na akarisivu uzuri na akapiga uzuri pia.
Namba 2, Djigui Diarra, Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club.
Luamba Ngoma Saido, oh, cheza vizuri kabisa, ile ni Kanute
Iliyoko Mali kama cross ndani akacheza kwa kichwa. Ni ndugu hawa wanajuana vizuri, wote ni wa Mali, Sadio Kanouté na Djigui Diarra, na wote kabla ya kuja Tanzania.
Na namba 1 ni Ayub Lakred, Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club.
Mali ile Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, Musonda cheza Ayub Lakred, good save, ni fantastic save.
Na mkali wetu wa wiki juma hili ni Obrey Chirwa, nyota anayekipiga kunako kikosi cha Kagera Sugar wana Super Kurukumbi na nyota wa zamani wa Azam FC na Yanga Sports Club, ambapo katika mchezo wao dhidi ya Tabora United alisaidia timu yake kufunga mabao matatu huku yeye akifunga bao moja na akihusika katika mabao mawili. Obrey Chirwa ana mabao 4 hadi hivi sasa akitoa asisti 3 katika michezo 21 iliyocheza kunako ligi kuu msimu huu. Lenzi ya kamera yetu wiki hii imenasa midadi ya kocha wa Simba Abdulhak Benchika katika mechi ngumu kweli kweli, mechi ya Kariakoo Derby, mechi ya watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga. Simba ilipokuwa ugenini, tukishuhudia midadi mikali ya kocha wa boli, kocha wa Simba Sport Club akiwa bench akitoa maelekezo ya hapa na pale. Hadi hapo hatuna la ziada katika Nyavuni wiki hii. Tukutane juma lijalo.